Kaskazini mwa Tanzania, Karatu, Arusha. Safari Tanzania, tupo hapa Masailand Karatu. Mgeni wetu kwenye show ya leo si mwingine bali ni Blue Boy Millard Ayo. Dereva wetu ni Ino Mafuru kutoka kampuni ya Gosheni Tours.
Sema sasa tunaingia Ngorongoro tukiwa ndani ya hifadhi, haturuhusiwi kulisha wanyama. Pia lazima tu maintain kelele kidogo, maana wanyama wanapenda utulivu. Na pia hapa Ngorongoro tunao nyani ambao wanapenda kuingia kwenye magari. Kwa hiyo ule muda tunashuka kwa picha, nilikuwa naomba mnafunga vioo na milango.
Tanzania Safari Channel.
Tumeridhishwa, tuwaridhishe. Karibuni sana katika hifadhi ya Ngorongoro. Ni moja kati ya maajabu saba yanayopatikana Afrika. Ngorongoro pia pamoja na kuwa sehemu ya mazalia ya nyumbu, pia kuna sehemu maarufu zaidi tunaita crater, ambapo watu wengi wanaitambua kama crater. So tuna mwendo mfupi wa kuendesha kufika katika pointi ya crater ambayo tutaongea mengi zaidi kuhusu crater ya Ngorongoro.
Lakini Millard vipi Ngorongoro mara kibao ushashuka eh?
Yeah, Ngorongoro nimekuja hii sio mara yangu ya kwanza kuja Ngorongoro. Ehe, lakini kwa hii nafasi ambayo nimeipata kwenu nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kwenda deep Ngorongoro.
Yeah. Sababu kuna kitu ambacho watu wengi wajua, watu wakisikia Ngorongoro wanajua crater tu, lakini kwenye ile migration ya nyumbu huwa wanakuja kuzaliana Ndutu ambaye ni Northern Ngorongoro, ndio tunakoelekea leo.
Yes. Yeah. Okay.
Ngorongoro imekuachia alama Millard eh? Ile Ngorongoro eh.
Malanja Cross.
Malanja Cross ilikuwaje?
Yes. Wakati niko primary nasoma Patandi Primary School Arusha Negev.
Ah, umesoma Patandi? Bwana Patandi sio na Ashraf Hakimi.
Nasoma Patandi.
Lakini sio Patandi ile bwana. Sio Patandi.
Ni ile ile.
Ndio ile ile.
Yeah, sisi tulienda sekondari, yeye amesoma ile ile jirani pale primary.
Sisi na sekondari. Ah, sasa wewe mtoto mjini kabisa Millard bwana. Ila wakati ule ilikuwa kijijini.
Actually na Kaya alikuwa amenizidi sana.
Ah.
Sijakuzidi sana bana.
Wewe umemaliza darasa la saba.
Eti nimekuzidi sana. Kwa hiyo unataka kusema mimi ni mshangazi.
Ah.
Umemaliza darasa la saba mwaka 72.
No. Kumbe tumepishana sana hapa na Kaya. Hebu ifike wakati basi ustaafu.
Sawa bana.
Ile story ilikuwaje Millard?
Haina shida. Ni mshangazi.
Malanja ilikuwaje Malanja?
Malanja bwana, tulikuwa tuna magari mawili tulipewa, yalikuwa ni magari ya jeshi. Tukaendeshwa vizuri kabisa. Sasa pale Malanja Cross, kwa kumbukumbu zangu mimi, at that time nilikuwa niko darasa la 4. Yes, kwa wewe ulikuwa la sita.
Mimi nikiwa la sita. Endelea.
Uko form 2 kweli? Umeona sasa, kwa kumbukumbu zangu wakati ule kulikuwa kuna mteremko mkali sana. Alafu mwishoni mwa ule mteremko chini kulikuwa kuna kona ambayo ni kona kali.
Aha.
Sasa dereva alishindwa kulimudu lile gari. Kwa hiyo wakati wa kuteremka ameteremka vizuri, sehemu ya kukunja akashindwa.
No.
Sasa wakati amekunja, gari lilikuwa liko kwenye spidi sana, kwa hiyo likaanza kupinduka.
Kupinduka. Ah.
Nilipoteza rafiki zangu wanne pale.
Acha bwana.
Classmates wangu wanne walifariki.
No.
Pole sana.
No, say, kwa kumbe ajali kubwa.
Kwa hiyo na hata ukiona mara nyingi alama hii hapa, unaweza kuiona alama hii. Hii alama hii ilishonwa hapa.
Ya Malanja hiyo. No.
Na alama nyingine kwenye paja hapa. Unaweza kuona hapa hivi, unaweza kuona hapa.
Ah. No.
Kumbe ilikuwa ajali mbaya eh?
Bana, kumbe ajali kubwa.
Kwa nani kidogo.
Alafu na unajua mimi patandi
Kwa hiyo experience yako huku
Hapa ni vioo viliniangukia.
Vyo. Du.
Kwa sababu gari ilibiringika, tulienda chini kabisa.
kama wale watoto wa St. Vincent.
Sasa sisi tuliingia bondeni kabisa. Yaani bana, ile hali ile.
Bwana, kwa hatari. Na patandi ilipofika wakati ule nilipouliza uliza nisikia ulikuwa mtoto wa mwalimu mzee. Da, sasa yani wewe ndo yani shule nzima inakuogopa.
Ilikuwa mtoto mwalimu. Na
Sasa ilikuwaje mtoto wa mwalimu akapata ajali?
Zote yupo.
Actually miongoni mwa marafiki zangu waliofariki mmoja alikuwa ni mtoto wa mwalimu.
Ah.
Na mimi nilikuwa kwenye hiyo basi mimi nilikuwa nikakae naye pembeni kwa sababu tulikuwa wadogo, lakini watoto wa walimu kama design sio kuna kaupendeleo fulani. Njoni wadogo mkae huku mbele muone vizuri. Lakini si ilitokea nini sikuenda kukaa naye kwenye seat.
Du.
Alikuwa anaitwa Karim Bulu, rest in peace. Akafariki bana.
Tunasimama viewpoint, eneo muhimu kusimama.
Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, Wasamaria kwa wahalifu.
Jamani, karibuni. Hili ndio bonde la Ngorongoro.
Yeah.
Kama ambavyo tunalisikia, ni maana ni moja ya mabonde maarufu zaidi duniani kwa sababu ndo kreta kubwa pia duniani. Na hii kreta imekuwa imetengenezwa au imekuwa formed kama miaka milioni 2.5 iliyopita. Yeah. Na sababu ya kuwa kreta ilikuwa ni mlima mkubwa, alafu baada ya mlipuko wa volcano, mlipuko ulikuwa mkubwa sana. So baada ya ule mlipuko, badala ya mlima kuongezeka ukubwa, ulicollapse, yani ulitumbukia chini.
Hello.
Ulivyotumbukia chini ndo tukapata bonde kubwa kama hili. Ndani ya hili bonde kuna wanyama wengi sana, tuna tembo, mbogo, lakini ni maarufu sana kwa wanyama aina ya kifaru. Sasa hii ni moja kati ya sehemu maarufu sana tukianza kuongelea Ngorongoro. Lakini hizi ni square mita za mraba kama 264, lakini Ngorongoro yenyewe ina square mita za mraba 8,000, zaidi ya square mita za mraba 8,000.
Yeah.
Na leo ndo siku tutaenda kuona tofauti na sehemu ya kreta, kwa sababu watu wengi ukiwaambia kreta Ngorongoro wanapata picha ya ili bonde. Lakini sasa leo tunaenda kaskazini mwa Ngorongoro ambapo ndo mazalia ya nyumbu.
Kuna magari eh? Yale ni magari yana move eh?
Ya, ndio.
Kule chini.
Ndio.
Ameli.
Unaweza ukajaribu.
Lile pale, hili hapa hivi.
Unaweza ukajaribu na hii pia.
Angalia kuna kitu kina move pale hujaona?
Akaa lazima tuwe miwani.
Unaona kuna huyu kijani huu.
Tujaribu na nani kuicheki.
Huyu kijani uliokaa kwa wingi sehemu moja.
Ndio, katikati ya kijani na ziwa
Katikati ya kijani na ziwa. Hujaona kuna kigari kinaenda hivi?
kuna gari 4, ya tano inatembea iko mbele.
Sawa sawa sawa.
Unakula mchicha?
Ah, mpe nani?
Unaweza ukajaribu, una focus na hii.
Nilijua lazima hiyo inakuja.
Kwa darubini.
Haya mambo ya kula burger.
Hii unaweza ukaitumia kufocus.
Nilijua lazima utasema neno.
Unakula mayonnaise. Ah, jamani, mimi sitaki jamani kugeuza binoculars.
Usije unakumbuka.
Binoculars.
Ah, ni geuza hivi.
Hiyo umegeuza.
Ni huku.
Si ndio ni huku.
Ah, no, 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 no.
Mwanzoni ulikuwa sahihi mwanzoni.
Mwanzo ndo ulikuwa sahihi.
Mwanzoni ulikuwa sahihi.
Ndugu mtazamaji wa Safari Channel, ninachokiona hapa ni magari ya watalii ambayo yako magari kama yako manne na yameachana kama distance sawa sawa.
Unaona kweli?
Yana move yote kuelekea upande mmoja.
Nimeona, lakini yani
Kai huwezi kuona.
naona kweli vitu
Nakaya hawezi kuona.
Cha huko.
naona finally nimeona.
Nakaya ni ile mami I don't want sausage no more.
I want meatballs.
Popcorn nyingi sana.
Nimeona, I don't need the binoculars.
Zile pale gari zile.
Wewe hujaona?
Mimi nimeona.
Zile gari zile pale
Yako wapi?
Na move pale kwenye mkono wa MILLARD unapoonekana hapo.
zile pale zile.
Yaani MILLARD anapoonyesha hapo hapo ndo kuna magari.
Hapo hapo.
Safari inaendelea, tunashika uelekeo wa kwenda Endulen, Laetoli, Kakesio na Naabi Gate, lakini sisi kituo chetu kitakuwa ni Ndutu.
Wazee kwanza hata ile huku ni baridi.
Kipindi hiki cha ukame, barabara hii inapitika vizuri bila tabu yoyote. Hali ya hewa ni rafiki. Hatimaye tunafika Enkutoto.
Sema rafiki. Ah, asante rafiki.
Makaribishwa mtoto yetu, hakuna matata. Jambo jambo jambo, Habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa mtoto yetu, hakuna matata. Hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa mtoto yetu, hakuna matata.
Wewe sisi Arusha.
Hakuna matata.
Katika mama.
Hakuna matata. Hakuna matata. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana Antoni mwenzako anakuja huko.
Asante.
Boss, karibu.
Enkutoto, campsite nzuri kwa ajili ya watalii, mazingira safi bila kusahau vyakula. Huu ni wakati mzuri wa kuangalia wanyama. Wote tumechill, lakini Blue Boy anakula. Inakuwaje? Ina maana ya kushiba. Hapa tunamtafuta wa juu, hatimaye tunamnasa.
Niko ndo nalianza tindiga lile la majani marefu yale ya kijani.
Yasogelee kabisa mpaka kule mbele mbele zaidi.
Aha, kwa hiyo lakini nitembee usawa chini chini ya mashi, si ndio?
Hamna shida, alafu utaenda kushoto zaidi kwenye kilima fulani kali kali, utaona magari hapo hapo wajui kwa hapo.
Ah, kwa hiyo wajuu ni kabla ya mnara. Copy.
Roja roja.
Nashukuru kaka. Simba ananyang'anya, fisi anakuja, marabou storks, vultures wanakuja, lakini huyu competition ya chakula kwake si kubwa, kwa sababu yeye anaweza akapandisha kitu juu ya mti. Simba nao wana uwezo wa kupanda miti, lakini matawi yaliyopo chini. Matawi yako juu sana.
Okay.
Huyu na fisi, kwa sababu fisi si hapani, lakini chini huyu fisi anamuogopa.
Unajua kwenye maisha tofauti na wanyama kuna kitu kinaitwa safety number. Hata sisi tunapokuwa tunatembea usiku mtaa wenye vibaka, mnapokuwa watu wanne mnajiamini kuliko anapokuwa mtu mmoja, si ndio? Kwa hiyo hata wanyama haitajalisha nani ni mkali kuliko mwenzake, itategemeana namba kubwa nani anayo.
As you can see, ndo raha ya pori.
Kanga, kanga, kanga.
Alikuwa anakula kanga eh?
Kanga si unamjua eh?
Kumbe ana hunt mpaka kanga.
Ah, vizuri tu. Kanga yaani ukiwa unapita mahali porini, ukaona kelele zinapigwa za kanga, kuna uwezekano mkubwa sana yupo hapo.
sema hii ni kama
Kwa pale katika lile kundi la zebra linapita, ni anachagua mteremko ni yupi, kwa sababu na yeye hahitaji kutumia nguvu kubwa sana kuwinda ujue. Ah, pale hesabu zake kali, ndio ile kitu nilikuwa nawaambia. Sisi hatuwezi kufocus. Tangu tumekuja huyu ana focus na kitu kimoja tu, si ndio? Pale anafanya selection. Lazima umeshtuka. Sema ni wajanja, unacheki wanawaweka watoto upande huu. Tofauti na upande wa Lozani kuna tatizo eh? Si unacheki wale wawili wanavyoangalia pale? Wale watakuwa wamenoti kitu.
Hivi pundamilia wanashambulia, wanajibu mapigo?
Mateke, wanapiga so mateke tu au akimng'ata simba. Ah, simba upo pundamilia anang'ata huyo.
Tunaamua kumwacha wa juu, yani chui, aendelee na mawindo yake.
Okay. Haya, vocha yule pale anakula.
Huyo atakuwa sio muda mrefu eh?
Huyu ndo tulisikia wale simba walimuinda.
Ah, huyo aliliwa na simba.
Wakamwache, nafikiri wameua mara mbili tatu. Simba yule pale mbele nadhani.
Nashangaa mbona mzoga hujaisha kabisa, atakuwa amemwacha ama wako around wanachill.
Nafikiri kama sikosei simba yule pale mbele yetu, kwa sababu tunavyoongelea wildebeest migration na predators hatuwezi wasahau vultures, eh?
Yes.
Wanasafiri ni tumbusi.
Vultures ni tumbusi.
Ni au ni ndege mla nyama huyo.
Ah, tumbusi ndio huyo ndege unamzungumzia.
Ndio.
Ah.
Na wao ni predators kwenye migration pia.
Vulture.
Tunawa count kama predators.
Eh?
Pia tunawaita savannah caretakers.
Eh, hapa kuna mzoga tunachukua.
Mm.
Kwa sababu mizoga inavyokuwa hivi porini, isipopata fisi au hawa, kwa maana hiyo itasambaa.
Mm. Mm. Ehe.
Inapokuwa mizoga imesambaa ni rahisi kueneza magonjwa. Kwa hiyo hawa ndege wanaokula mizoga na fisi tunawaita savannah caretakers au cleaners.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo pia wana play a big role kwenye hii Serengeti wilderness. Mmempata eh?
Yeah.
Fresh.
Fresh kabisa.
Tafute simba sasa. Ameshiba, unaona tumbo eh? Uso umejaa damu pia. Yeah. Mara nyingi anaweza akashika kama wako kwenye pride kubwa, kwa sababu wanahitaji na wenyewe kuchukua vyakula waweke kwenye mahotpot kwa ajili ya baadaye. Lakini
Wana what good.
hotpot ndo kama chini ya mti umemficha.
Ah.
Nimejaribu kutengeneza mazingira ili uelewe kinachoendelea.
Yes.
Lakini mara nyingi akishashiba hivi kiasi cha kuacha hata mzoga uliwe na wale wanyang'anyi tunaita scavengers.
Mm.
Kwa maana hiyo huyu yuko sawa sana.
Okay.
Yeah. Sasa ukimwangalia ameshiba sana.
Na hiyo style ya kunyanyua mguu mmoja juu.
Hiyo ni kwamba amekula kiasi kwamba akilala na tumbo anaumia, inabidi ulale chali. Si unajua tu ile kuvimbiwa.
Kwa ile nyama anaweza kairudia, si ndio?
Nairudia ile.
Huyu ni simba jike dume.
Dume, jike hana nywele.
Ah. Lake ndo hilo hapo wazee.
Sasa kwa hiyo nyama amekula peke yake huyu.
Walikuwa wawili, sijajua mwingine kajificha wapi. Na mara nyingi akitaka kula mzoga huwa anaanza kwenye tumbo. Sababu kubwa anayoanza kula mzoga kwenye tumbo ni kama sisi tunavyoamini utumbo unakuwa na virutubisho vingi, si ndio? Sasa huyu hali majani, lakini anavyoanza kula tumbo anapata virutubisho vinavyotoka kwenye majani, kwa sababu hao wanyama wanakuwa wamekula majani. Si unamwona lazima aanze na tumbo. Umeona, lazima atafute tumbo kwanza eh?
Na mimi anakaa simuoni.
Kwa hiyo inavyoonekana huyu hajala zebra ndo anaanza kula huyu.
Ndio.
Sasa
Huyu kijana anaonekana hakuwa amekula, kwa sababu tumbo lake tunaona lilikuwa lia. Na mara nyingi unajua wanavyoua inabidi apumzike kwa muda kukusanya energy, kwa sababu anatumia energy kubwa sana.
Wewe utakuwa unachakaza wawili kwa kweli.
Wakati mna enjoy simba, angalieni jua kule linavyozama eh? Mbogo anapigwa kofi anakaa.
Anasema wewe ni nani?
Wewe ukipigwa kofi watu wanaweza wakajuaga labda Anuari waga unapaa, sababu utapita hewani.
Mbona umemchagua
ile umenichagua mimi ndo.
Niaje kaka? Wajuu.
Kama hivyo.
Wajuu, nenda mpaka ukikuta yale majani ya tindige ya mashi kubwa. Ukianza yale majani, angalia kushoto kushoto kwenye kilima ya kwanza au ya pili, kwenye ile vilima kali. Kuna gari nimeacha hapo kama tatu. Wewe iweke tu mashi kulia kulia, tembea na vumbi. Ukikuta yale majani ya tindige yale ya kijani, anza kuangalia kushoto kuna magari. Nashukuru Mungu, sijui niseme najua chochoro zote huko.
kama unavyojua za mjini
Afu unajua pia ni sisi tunashindwa kutofautisha. Kama ambavyo unajua nikipita hapa nitatokea Ngarenaro, nikatiza hapa nitatokea Magorofani, ndo huku huku ilivyo eti. Ni hizi ni streets. Yeah. Kwa sababu kuna mtu kama mimi simeona kuna mtu alikuwa ananielekeza kwenye ule wa juu na nikafika. Yes. Kwa maana unataka tu cha msingi ujue wewe uko wapi na unaelekezwa wapi. Lakini pia inabidi ufanye training sana. Kwa sababu kulijua pori nalo, japo pia kuna madereva ni wazoefu, lakini mahali kama Ndutu hapajui, kwa sababu Ndutu ni seasonal, inafanya kazi miezi mitatu tu.
kwa mwaka.
Ndio.
Jua limezama, kiza kinaingia. Ni wakati sasa wa kurudi campsite yetu ya Enkutoto. Lakini kwa wanyama kwao ndio muda mzuri wa malisho.
Ilikuwa siku ndefu sana leo ino. Mwamba bwana umempitisha sehemu nyingi sana. Na bahati yake. Mimi una bahati yake. Ulizaliwa wakati gani MILLARD?
Mimi nilizaliwa Januari 26.
Number 1.
Januari 26. Yaani ilikuwa ni siku moja tu angukie birthday ya rais.
Yani mimi nilizaliwa afu ndo Mheshimiwa Rais akazaliwa.
Rais. Lakini hapa sawa.
Anamaanisha miaka tofauti.
Maana wewe unishtua, nataka kusema bwana. Yaani umemzidi Mheshimiwa Rais umri.
Yeah, man.
Vipi lakini?
Bwana fresh.
Siku ilikuwaje?
Imekuwa nzuri sana. Nimekuja miaka mingi mara nyingi. Lakini naomba leo kudeclare kwamba sijawahi kuwa na the best experience kama hii ambayo nimekuja nayo, especially. Kwa hiyo makofi niwape maua yenu Safari Channel.
Kabisa. Makofi ya kibunge bunge au ya nani haya, sawa. Yeah.
Mheshimiwa Anwar.
Yeah, kabisa. Na mheshimiwa.
Nadhani hii imekuwa experience nzuri kwa sababu ya wale wanyama na yani mwisho, kawaida huwa tunaona kwa mfano kama Serengeti tuliwaona wanyama mchui, tuliwafuata kwenye mti, wamekaa kwenye mti, lakini hawakuwa wanafanya chochote au movement yoyote. At least leo tumemwona chui alikuwa amechill kwenye mti, lakini amenyanyuka, ameshuka, ameenda kwenye majani pale, akawa anakula yule kanga.
Yeah.
Yeah.
Kama akawa anamalizia kiporo cha kanga pale chini. So imekuwa poa.
Yeah.
Lakini pia nadhani pia hata kujaza kwangu mbugani leo ndo nimemwona simba amebinuka.
Kwa karibu tena alafu.
Yaani simba amelala kwa mgongo, alafu kwa karibu. Nikauliza, uzuri bwana ndugu yetu Ino ni mtaalamu sana, anajua.
Sana, sana, sana.
Akanieleza kwa sababu gani simba amekaa juu chini, amelala kwa mgongo, kwamba akashiba nini anapumzika.
Shibe ile.
Yeah, so
Mimi najua utashuka pale. Najua utashuka.
nashukaga saa nyingine.
Ah. Yo.
Imekuwa nzuri sana.
Yeah.
How was your day, no?
It was fun.
Yeah?
Unajua safari ni kitu interesting pia unapokutana na watu interesting, eh? Unapopata watu mna joke, wana enjoy kitu unachokifanya, inakuwa siku ndefu inakuwa fupi.
Yeah.
Sometime unahisi juu giza limewahi kuingia. So ilikuwa siku nzuri sana.
Mimi nataka nifahamu, unajua Gosheni hapa nimegundua hii camp yenu hapa.
Yeah.
Hivi ni camp ina wamama.
Ndio.
Ehe, nimegundua kwamba migration camp.
Migration camp.
Nimegundua kwamba ipo sehemu fulani kama strategic, yani vitu vingi vinapatikana kwa wakati. Unajua tumetoka kidogo hatujatembea hata sana simba, kidogo chui, madoa, kidogo unasikia kuna flamingo hapa.
Mm.
Mna plani vipi yani?
Unajua nafikiri pia mkurugenzi wa Gosheni Safaris Bwana Peter Robert aliwahi kuwa guide. Yeah, so nafikiri hiyo imemlead kwenye kujua wapi ninaweza nikaweka kambi yangu, wapi ninaweza nikafanya nini.
Ah.
Kambi zote za Gosheni ziko sehemu ambazo ni sehemu nzuri kwa kweli.
Strategy.
Yeah.
Mi kiukweli experience yangu leo I just nimeenjoy sana the whole thing, not just wanyama. I enjoyed tulivyoanza safari wote kwa pamoja, tukaingia, hatukuwa na hassle sana pale getini Lodwar Ngorongoro. We came down, it was very nice. You were amazing, by the way. You were incredible.
Yeah, kabisa.
Anwari not so much, but
Yes, sijakuelewa.
I mean, ndio maana nikatumia lugha ambayo najua haujui.
Ongea Kiswahili. Sijakuelewa. Unajua Kiingereza nahitaji uende slow motion.
Nikajua hapo lazima utapiga miss. But MILLARD was amazing too, man. You did great. There was a lot of jokes in the car. It's a long time tangia mimi nimuone chui. Lakini nimemuona leo kwa karibu anavyobadilika badilika, how chilled, afu kadogo, yani sio mkubwa, sio mzee. Kwa hiyo ana nguvu.
Yeah.
Unajua watu wanaona kama kumkamata kanga ni kitu rahisi, but it's quite difficult kukamata kuku au ndege. Simba tumemuona kwa karibu, tumeona kabisa simba ambaye yani hata hajaanza kula mzoga wake. So the camp is amazing. Me, I'm just elated kwa kweli, and I'm so proud. Unajua kitu kinachonifanya nakuwa proud ni kwamba since tumeanza production, this production, tunakuwa proudly Tanzanian. Yani everything tume experience is purely Tanzanian.
Yeah.
And lazima ukae ufikirie kwamba tumefika hatua nzuri sana kama Watanzania, because I am sure tuseme 15 or 20 years ago haikuwa hivi. Haikuwa hivi. Kwa hiyo jamani, tujipe maua yetu.
Maua makubwa sana.
Yeah.
Sawa sawa.
Alafu I was really amazed how how much technology you have and how advanced you are. Kwamba tumefika camp ukafanya kipindi chako kama vile uko studio kabisa.
Yeah.
And I mean, that's just incredible. Anuari hajui hayo mambo, kwa hiyo mvumilie from time to time.
Akumbuke si Milazo tulikuwa tunahangaika.
Milazo 101.
Ngoja nikupe story za sasa, alikuwa ajui. Mimi nimefika pale tulipokuwepo na MILLARD, mimi nilikuwa najidai najua sana Adobe. Mwamba akaingia akafungua Adobe, akafungua vile visanduku kama 100 hivi. Nikasema do, kwani nilipotoka. Anyway, kesho tunaenda wapi kesho bwana?
Kesho tutaanza na flamingo.
Ah.
Ya, kwa sababu tunao Lake Ndutu hapo, tuna flamingo wengi na ni nzuri tukafanya asubuhi, panapendeza. Ukuta flamingo asubuhi wanalialia na ndege, panapendeza. Na tunataka kwenda kwenye uwazi kutafuta hao nyumbu wanaozaliana. Yeah. Hizo ni target zetu kubwa, lakini kama tulivyo kawaida, tukisikia kitu chochote ambacho ni interesting, location ya kambi kama mnavyoiona, unaweza uka access kila kona
Tunafanya. Hivi unajua
Yeah.
kwa urahisi, tunaweza tukafanya kitu chochote, kwa sababu unajua nature tunasema ni unpredictable, eh?
Ya kabisa. Kama leo ilivyotokea.
Yeah.
Nilikuwa namuuliza Milo, hivi unajua yani upekee wa nyumbu katika kuzaa? Wa nyumbu katika kuzaa.
Upekee wa nyumba.
Yaani kwa nini tunaenda kumtafuta nyumbu akizaliana?
Hapana.
Mimi sijui, mimi sio mtaalam sana, lakini nakuwa makini kwa sababu mimi ni mhifadhi na mambiani kwa degree
Kuwa makini sana, kuwa makini sana Anuari.
Kwa mhifadhi mwenzangu
tuseme una masters mtu wa hifadhi nyumbu ndo mnyama pekee ambaye anaweza akawa anazaa huko anakimbia.
Kuwa makini sana. Is this
Acha bana.
Ehe.
naona Anuari kidogo.
Mhifadhi na ambayo nimekosea?
yuko sawa, yuko sawa.
Na yule mtoto akizaliwa akianguka anachukua kama dakika 5 tu naye anaanza
Dakika 5 kuanza kutembea,
Kimbia.
anaunga.
ndani ya dakika 40
Hapana. Ah, ah.
Ah, hapana, vipi ndo ukweli?
Wait. Naomba utuelezee.
anachukua dakika 5 kuanza kufanya movement, lakini ndani ya dakika 40 mpaka 45, wengi wanasema ni dakika 17
Please, please, please.
Mhm.
kwenye vitabu, lakini experience yangu katika hii wilderness nimekuja kugundua dakika 40 anaweza aka escape predator kabisa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kale katoto.
Yeah.
Dakika 40 baada ya kuzaliwa ana escape predator kabisa.
Eh. Yeah. Muona sasa ndo upekee wake sasa.
Oh, okay.
Do balaa.
Ulitaka kutuendesha dakika
Hapana, mimi
Na ndo
5 lakini
nani na CPA ya wanyama.
maana unajua pia sababu ya kuja pia huku ni tulivyofika crater tuliongelea jinsi crater ilivyoumbwa.
Mm. Mm.
Sasa pia katika kitu hatukikiongelea kule kwa sababu niliona kitaleta maana mpaka tupaone.
Yeah.
Unaona hiyo plain ya Serengeti, Southern Serengeti and Northern Ngorongoro imezaliwa na eruption ya crater.
Mm. Ah.
Sababu crater ilivyolipuka kuna zile majivu tunaita hash yalivyoruka mbali ndo alikuja kukava hizo, samani Kiingereza kidogo na Kiswahili nashindwa kujua saa nyingine,
Yeah. Majivu. Mm. Yeah.
sisi tunakuelewa.
lakini yalikuja kukava hizo
Kuwa na amani.
Eh, yalitapakaa. Mimi nitakuwa nakusaidia.
milima na mabonde ndo tukapata plains.
Eh, yeah, sawa.
Sasa kwa sababu yalikuwa ni majivu, kwa hiyo hata majani yanayoota hapa yana calcium ya kutosha,
Ah.
Aha.
na ndio maana nyumbu ataifata popote alipo aje kula haya majani.
Ah.
Na kinachomuongoza kuja huku ni mvua, sababu nyumbu anaweza akanusa mvua kilomita 50.
Ni mvua.
Do.
Kwa hiyo nyumbu ni kama TMA kwa hiyo. Si ndio? Nyumbu ni TMA.
Yaani titemei hao watabiri wa hali ya hewa, ukimwona nyumbu ameelekea usawa huu, kitanyesha muda sio mrefu.
TMA. Eh. Eh. Twende kwenye moto bwana. Hao jamaa sasa mimi nawapiga sana.